Baadhi ya watu wanaowatunza watoto mayatima pamoja na wakongwe kaunti ya Nandi wamelaumiwa kwa kufuja pesa zinazotolewa na serikali kuwasaidia watu hao. Mwanahabari wetu Faith Misanya na mengi zaidi.
Maafisa wa idara ya jamii wakiongozwa na chifu wa Kapsabet Celine To wamesema kwamba watoto, wazee na mayatima na watu wanaoishi na ulemavu wanaendelea kutaabika mikononi mwa walinzi wao ambao huchukua pesa na kuwanyima mahitaji muhimu.
Wengine hawana hata chakula ya kukula, wengine wanakula hata siku moja chakula one meal per day. Kuna wengine wanakata kuanzia asubuhi hadi jioni bila chakula chochote. Mimi naomba wale ambao tunaweza kujiweza, wale ambao Mungu ametubariki tuko na uwezo, tafadhali tuchukue fursa, nafasi kidogo, tuweze kutenga kile ambacho sisi tunakula, tuweze kushare na jamii ambao hawajiwezi.
Chifu wa Kapsabet Celine To amekuwa akiwaomba wanaowalinda wakongwe kwamba wawaheshimu na wape mahitaji yao ili wasije kuwaeka wazee kwenye shida. Malalamishi yanasema kuwa wengine wao wana ukosefu wa chakula ambapo hupata lishe moja kwa siku, wengine wanakaa kuanzia asubuhi hadi jioni bila chakula chochote.
Na shida mingi sana kuhusu hawa caretakers kwa sababu wengine wakienda kuchukua hiyo pesa ama wakienda na hao wazee wanachukua hiyo pesa hao wenyewe wanatumia kwa matumizi yao, wanaacha hao wazee kwa shida. So tumekuwa tukifuatilia, lakini tunaona ya kwamba hawa waweze kuheshimu wazee na wapatie wazee vitu yao.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Misanya.